Karibu ni kualike mpenzi mtazamaji wa TUSTV, kituo kinachoruka kutoka manispaa ya Temeke, kituo bora kabisa, kituo cha michezo na burudani hapa jijini Dar es Salaam. TUSTV leo ilikuwa katika uwanja wa michezo na burudani, uwanja wa Gwambina, ambapo ilishuhudia baadhi ya timu kadha wa kadha kutoka hapa jijini Dar es Salaam na zingine kutoka maeneo tofauti ambayo ni mikoani. Kadhalika kuna timu ambayo ama wachezaji ambao wametoka katika mataifa mengine barani Afrika kama vile Nigeria. Ilikuwa ni usaili kutoka kwa watu wa nchini Spain wanaosaka vipaji katika ardhi hii ya Tanzania. Lakini yote ya yote ni kwamba zoezi hilo la kuhamasisha hawa watu ambao wanatokea katika Jamhuri ya Spain hadi kufikia kuja katika ardhi ya Tanzania kutafuta vipaji, basi ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli iliyofanywa na mwalimu mkongwe kabisa. Huyu si mwingine, anakwenda kwa jina la Aluko. Lakini yote ya yote atajitambulisha majina yake na kisha ataelezea lengo ni nini na madhumuni yake na kwa nini imekuwa Tanzania. Karibu mpenzi mtizamaji, tuwe sote mwanzo mwa kipindi hiki hadi mwisho mwa kipindi hiki. Naitwa Ismail Mangola, presenter wa TUSTV.
Mimi kwa majina naitwa Aluko Ramadhani Simango, ni mwalimu mkufunzi wa mpira wa miguu. Yale ambayo mnaona leo ni kwamba nilikuwa nje kwa takriban miaka 4 nikifundisha kule Sweden, na nimetembelea pia nchi mbalimbali, Spain, Ujerumani. Kwa hiyo nilikutana na maagent wengi ambao wengine wanahitaji wachezaji, na nikawashawishi kwamba nchini kwetu Tanzania vipaji viko vingi, lakini njia ya hao kutoka ni inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo waliamua wenyewe kuja kufanya usahili ama trial, waangalie kwamba vipaji gani ambao wanaweza kuondoka nao hapa na kuwapa kuingia nao mikataba na kuwatafutia timu katika daraja mbalimbali kule nchini Spain. Kwa hiyo kama mnavyoona wako kule juu, hao ndio wanachagua wenyewe, na sisi ni kufanya maandalizi tu, academy gani ambazo zipo hapa ama timu gani ama wale waliokuja kibinafsi. Kwa hiyo wote tumewakaribisha. Tulianza jana Jumapili na leo ndio nafikiri tunamalizia, na wanaochaguliwa nafikiri wenyeji ama wageni wetu ndio watatupa mipangilio kwamba wao waliochaguliwa watakuwa na kazi nao kivipi, wanakwenda nchini Spain ama watawekewa kituo maalum hapa na watapewa mwalimu maalum wa kufanya nao kazi. Kwa hiyo hayo tu ndugu zangu wanaopenda mpira, tunawakaribisha wote, na ukiwa na mwanao kweli ambao unasikia ama unafikiria na kipaji, basi ungemruhusu akaja naye akajaribu aonekane kwamba ana uwezo gani. Ili tunafanya kwa kuijenga taifa na kutafuta timu ya taifa kwa siku zijazo ambazo itawakilisha nchi na itatuletea labda sifa nzuri katika nchi yetu. Asanteni sana kwa leo. Mimi yangu ndio hayo. Sina mengi ya kusema, yote wachezaji watamaliza wenyewe.
Samba mokili etonda bilonge samba. Samba oh, samba limbisa. Samba mokili etonda bilonge samba.